Ni wiki ya Mwananchi na kinatafutwa kilele cha wiki ya Mwananchi tarehe 22 mwezi huu wa saba kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na kuna matukio mengi yanafanyika kuelekea kilele cha siku ya wiki ya Wananchi, na moja ya tukio ambalo linafanyika leo ni uchangiaji wa damu kwa wanamichezo na mashabiki wa Yanga kurudisha kwenye jamii kile ambacho wanaweza kukifanya. Hapa nilipo ni makao makuu ya Young Africans Jangwani, na tukio hili tayari mapema leo hii limekwisha kuanza na wapo wadau wa soka na mashabiki ambao tayari wameshaanza kuchangia damu hizo na kupatiwa tiketi kwa ajili ya kuitafuta kilele cha wiki ya Mwananchi. Mpenja TV tuko hapa, lengo ni kuhabarisha na kujuza matukio yote yanayoendelea kuanzia wiki hii ya Mwananchi inapoanza mpaka siku husika ya kilele ambako kutapigwa mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Wewe mwananchi unasubiri nini? Kata tiketi, wai kwenye dimba la Benjamin Mkapa kupata burudani kubwa kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Diego naitwa hivyo, picha na kupa Olive Trend. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Njoo zungumze na baadhi ya wanamichezo ambao tayari wamekwisha anza kuchangia damu. Tupate maoni yao kwa kile ambacho wanaweza kuzungumza na kutueleza kwa namna moja ama nyingine. Hebu tuzungumze. Kaka, hali yako?
Salama basi.
Kwema?
Kwema.
Hongera sana kwa hichi ambacho unakifanya. Ni jambo la kurudisha kwa jamii. Kama mdau wa soka, shabiki wa Young Africans, kwa ni kwa kiasi gani unajivunia kushiriki matukio haya muhimu kwenye wiki hii ya Mwananchi?
Najisikia vizuri na najivunia pia kuwa mwananchi na kuelekea siku ya kilele cha wananchi siku ya Jumamosi. Na huu mpango wa kutoa damu ni mzuri zaidi kwa sababu ni kuwasaidia wananchi wenzetu. Yeah.
Wanasemaga ukiwa unachangia damu unaweza kawa unajisikia vibaya, unalegea. Wewe binafsi kwako unajisikiaje?
Hapana, mimi niko vizuri sana. Niko vizuri ya.
Uko nganga wewe?
Niko ngangari na niko tayari hata kutoa mifuko mitano.
Mzigo upo wa kutosha.
Mzigo kwa kutosha sana.
Kwa hiyo tukitoka hapa shughuli zinaendelea kama kawaida.
Yaani mimi hapa naendelea na maisha zangu kama kawaida, ya sina wasiwasi kabisa.
Sawa sawa.
Ya.
Matumaini yako kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, tayari tumeanza mapema. Wewe binafsi unaona itakuwa ni siku ya namna gani?
Ya, itakuwa ni siku nzuri kwetu na ni sherehe kubwa kwetu na ni siku ya furaha wananchi, na usajili hasa uliokuwa mkubwa, ni siku kwenda kuwapa raha wananchi.
Sawa, pole sana.
Asante.
Madam, naongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Wanamichezo wanatamani kusikia pia kutoka kwenu watabibu, ni kwa kiasi gani tukio hili kwa asubuhi ya leo mwitikio umekuwaje mpaka sasa?
Mwitikio mzuri, wamejitokeza kwa wingi na tunaendelea kuwaasa, kuwaomba waendelee kujitokeza kuchangia damu ili waokoe maisha ya wenye uhitaji hospitalini.
Yote ni kuelekea wiki ya Mwananchi. Waambie wiki ya Mwananchi ni tarehe 22.
Wiki ya Mwananchi ni tarehe 22. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kusherehekea wiki yao kwenye siku yao ya wananchi.
Sawa, hongera sana.
Asante.
Tuendelee kuzungumza na baadhi ya wadau wengine ambao wako hapa. Maana mjomba, mimi ngoja nikufuate hapa hapo ulipokaa. Vipi hali?
Safi.
Wewe tayari au bado?
Bado.
Ndio umeshika kabisa pipe hizo.
Ya, ndo nasubiria.
Ni kwa kiasi gani unajivunia kushiriki hichi ambacho timu yako inafanya kwenye wiki hii ya Mwananchi mpaka kufika siku rasmi ya kilele?
Kiukweli nafurahi sana na ndo maana niko hapa wakati huu kuchangia damu. Ni jambo jema sisi kama mashabiki na wapenzi wa Young Africans kuitikia mwito tunapoitwa sehemu yoyote ile, kuja kujitolea damu. Naamini itasaidia kwa watu ambao wenye uhitaji zaidi.
Okay. Young Africans wanachofanya ni kurudisha kwa jamii na kuhakikisha siku ya wananchi ambayo ni kilele husika tarehe 22 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa mnakuwa kwa wingi kweli kweli. Unatamani nini hasa kukiona siku ya kilele cha Mwananchi ambacho wewe kichwani kwako unakifikiria hichi nitafurahi sana?
Kiukweli mimi tu binafsi nitatamani kwanza kuwepo kwanza, yani sitotaka nisimulie, yani kwamba nikae nyumbani, ya niwepo kwanza.
Yaani wewe uwepo kwanza.
Unajua mimi kama mchezaji wa 12, yani kama shabiki lazima kwanza nitimize wajibu wangu, niwepo kwanza, afu mengine pia natamani nikione kikosi changu cha Young Africans kama ulivyosikia usajili wa nguvu sana.
Na namba 6 ametambulishwa.
Yeah.
Si umemuona?
Nimemwona ana balaa yule jamaa.
Skudu, alafu unafanana naye. Ana balaa. Unafanana naye, sijui umesha kuambiwa wewe.
Kiukweli nasikia yule jamaa ana balaa. Kwa ambavyo nimezisikia za chini chini kwamba yule jamaa anaweza akafunga hata akiwa benchi.
Akiwa benchi.
Yeah.
Amekaa mbao ndefu hapo anafunga.
Yaani anafunga.
Sawa.
Alafu yule winga mpya nasikia anaweza akatoa assist ya pasi akaenda kufunga mwenyewe.
Sawa. Bana, hiyo tusubiri kilele cha wiki ya Mwananchi tushuhudie sasa.
Ya, sawa sawa.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana.
Huyo ni mmoja wa wadau ambao wako hapa na bado sijamaliza. Nizungumze na baadhi ya wadau wengine. Bana kaka, kwema?
Kwema kama heri kabisa.
Heri. Wewe tayari umeshamaliza eh?
Nimeweza kuchangia damu.
Sawa. Kama shabiki wa Young Africans, ni kwa kiasi gani unajivunia kushiriki hichi ambacho timu yako imeanzisha?
Nimefurahi sana kwa sababu kuchangia kwangu damu kunaokoa maisha ya watu wengi sana wenye mahitaji ya damu hii.
Sawa sawa. Nini ambacho unatamani kukiona siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi?
Natarajia kuona vingi na natamani nione vingi, performance za wasanii pale mbele, wachezaji wapya, usajili mpya waliosajiliwa na Yanga, wachezaji kama kina Skudu. Mimi natamani sana kumuona Skudu.
Skudu namba 6.
Namba 6 yule aliyetokea huko kwa Madiba.
Na balaa eh?
Ana hatari.
Nakubali. Bwana kaka, hongera sana na pole.
Sana.
Kwa hiyo endelee kuzungumza na watabibu pale tufahamu mengi kuhusu wao. Hongera sana.
Asante kaka. Asante.
Tuendelee ma.
Mzima.
Na maswali yangu machache nataka unijibu kuhusu hichi ambacho mnakifanya. Young Africans wanachokifanya ni kurudisha kwa jamii. Na nyie ndio wahusika ambao mnatoa damu hizi kwa watu ambao wameamua kuja kuchangia kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Binafsi mmeona mwitikio umekuwa mkubwa kiasi gani?
Mwitikio uko vizuri na zoezi lipo linaendelea vizuri. Wananchi wamejitokeza, wanachangia damu, wanaokoa maisha ya wagonjwa walioko mahospitalini ambao wanahitaji damu.
Okay. Hizi mimi nataka unipe elimu kidogo. Hizi siruhusu kushika lakini na point tu. Huu mfuko unaitwaje? Huu mfuko.
Hii ni blood bag.
Blood?
Blood bag, mfuko wa kukusanyia damu.
Okay, ambao wenyewe unahifadhi lita ngapi?
Ni mils 450, haifiki lita.
Haifiki lita. Okay. Kwa kiwango kidogo, kiwango cha kawaida cha mwanadamu anatakiwa atoe damu kiasi gani? Kwa mchangio mmoja kama mtu ambaye ana afya nzuri.
Anatoa mils 450.
450. Haifiki lita.
Haifiki hata nusu lita, haifiki.
Kuna mtu pale ameniambia hata kutaka atoe lita 5 anatoa.
Hapana.
Amenichukua.
Akishatoa tu kiasi hichi hawezi kutoa tena mpaka miezi 3 kwa mwanaume, miezi 4 kwa mwanamke.
Okay. Na vile vikopo vile vidogo dogo pale.
Vipi?
Vile pale. Kama hichi.
Hizi ni kwa ajili ya kuwekea, hizi ni kwa ajili ya kuwekea sampuli ambazo ndo tunaenda kutumia kupimia.
Okay. Kwa ajili ya kupima kabla ya kuna kumwekea mtu. Sawa.
Najisikia vizuri kwa kuichangia damu salama. Ndo mara yangu ya kwanza kuichangia, ila najisikia furaha sana kuja hapa klabuni kuchangia damu, na natarajia siku ya mwananchi tujitokeze kwa wingi sana.
Unawaambiaje uongozi wa Young Africans ambao umeandaa tukio kama hili?
Mi kwangu mimi nawapa 100%, wamefanya usajili mzuri na wakutisha. Kwa hiyo hapa sisi hapa tunategemea makubwa kutoka kwa wachezaji wetu waliosajiliwa msimu huu, na zaidi tunategemea kombe la 30
Okay. La ligi kuu.
la ligi kuu. Na tukienda kwa kafu, mategemeo yetu kafu ni kufika hadi fainali klabu bingwa.
Okay.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.